Siku ya Ijumaa ndo siku ambayo Luis Jose Miquissone alifanya mambo ya ajabu ambayo hata mashabiki wa Simba hawakutarajia kama wangeweza kuona mambo hayo ambayo Luis Jose Miquissone angeweza kuyafanya tena. Luis Jose Miquissone alifanya mambo hatari sana, mambo mazuri ambapo aliwafurahisha mpaka mashabiki wa Simba. Tunaona Luis Jose Miquissone mwanzo kabisa alikuwa akichezea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Alikuwa akichezea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, yani Simba Sport Club, lakini hatimaye akanunuliwa na kusajiliwa huko nje. Sasa amerudi akiwa amenenepa huku kiwango chake kikiwa kimeshuka, kikiwa sio kama kile cha zamani. Sasa mpaka mashabiki wengine wa Simba walimkatia tamaa na kusema kwamba huyu hana maajabu, hapa tumepigwa. Lakini Luis Jose Miquissone katika mechi ya African Football League, mechi ambayo iliweza kuchezeka hapo Ijumaa, mechi hii ilikuwa ni mechi moja kabambe sana ambapo Luis Jose Miquissone alitia fola, alifanya mambo makubwa sana ambayo yaliwafanya hata mashabiki wa Simba waweze kuvutiwa kwelikweli. Tunaona Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambapo alikamata mpira akaenda nao mpaka eneo la boksi akataka kuwafunga Al Ahly, lakini ikashindikana. Lakini tukaona ule mpira ambapo kuna mpira ambao aliukamata Luis Jose Miquissone, hatimaye baada ya kulikosa lile goli Luis Jose Miquissone alipiga bonge la tiki taka ambalo tiki taka hili liliwakosha sana mashabiki na hatimaye wakaona kumbe kweli hapa hatujapigwa. Luis Jose Miquissone bado ni yule yule wa zamani. Alipiga tiki taka, kwa bahati mbaya tu ule mpira ukashindwa kuingia, haukuingia kwenye goli, lakini kidogo tu angeweza kufunga lile goli. Luis Jose Miquissone mwenye viwango vyake, tunaona hapo mwanzo kabla hajaenda huko kusajiliwa na timu hizo za mbele huko za Waarabu, alikuwa ni mchezaji mwenye viwango vya hali ya juu, lakini huko alienda kukaa sana benchi na hatimaye kiwango chake kikapungua. Lakini sasa ni baada ya kufanya mazoezi kwa muda mrefu, sasa hivi tunaona Luis Jose Miquissone ameanza kurudi kwenye ubora wake. Katika tikitaka hilo alilolipiga liliwakosha sana mashabiki wa Simba. Tikitaka hilo alilolipiga pia liliwakosha na liliwaogopesha sana Al Ahly. Tikitaka alilolipiga Luis Jose Miquissone ni bonge la tikitaka, yani kidogo tu angefunga goli la kiukatili, goli la kibabe, lakini kwa bahati mbaya tu mpira ukaenda pembeni, lakini kidogo tu angefunga. Kwa hiyo Luis Jose Miquissone kiwango chake kimeshaanza kurejea na kikiendelea kurejea hivyo hivyo itakuwa vizuri, ataanza kufanya yale yale aliyokuwa akiyafanya tokea mwanzo katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Luis Jose Miquissone ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu, kiwango chake tu kimeshuka, na hii ni baada tu ya kukaa benchi muda mrefu pasipo kucheza. Tunaona Waarabu walikuwa hawamchezeshi mechi, kwa hiyo tunaona Luis Jose Miquissone kiwango chake kimeanza kurejea. Kwa hiyo Simba hawajapigwa, Simba wana mchezaji bora, Simba wana mchezaji bora kweli kweli, tena wa kimataifa. Kiwango chake kimeshaanza kurejea, ameshaanza kufanya tena yale yale aliyokuwa akiyafanya tokea zamani, ameshaanza kurejea kwenye ubora wake. Luis Jose Miquissone huyu ni mwamba hatari sana, mchezaji bora kutokea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Unaweza kutuma komenti yako kuhusiana na Luis Jose Miquissone. Wewe unamuonaje? Kiwango chake kimerudi au bado? Unaona Simba amepigwa au hajapigwa? Tuma komenti yako hapo nasi tutaipitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujasubscribe, endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, lakini pia unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.